Discover mazejo, afadhali usikie story from the horse's mouth than kusikia story from mtu wawili ama watatu in between your discussion, mtu yangu. Ndio leo kwa nini muhimu mazee, anytime unasikia story uconfirm kama huyo msee ndio mwenye alioriginate hiyo story ama ni msee wa katikati. Cheki story ya venye ngori yako inaweza tokea ukipewa story na mtu wa 4, 5 au 7 from the original.
Nyachi.
Keti Pepe, umefanya vizuri sana kuja hapa.
Hai.
Hapa una looking lovely, amazing.
Poa sana.
Yes.
Unataka juo?
Mimi sitaki story ya juice wewe. Wewe unajua vile juice imefanya DBK hapa nje wewe? Wewe hujui nini ndio juice imefanyia DBK wewe?
DBK na Juo wanatoana wapi?
Wewe hujui si DBK juice ilikuwa basi ya wife yake. Sasa kidogo kidogo ameanza kupayuka, akaanza ongea story ya fruit punch na ex wake alikuwa anataka kuongeza fruit, tengeneza fruit punch. Na sio unajua fruit punch inamaanisha nini, especially kama huyo demu yake anatoka Coast. Si unajua?
Kai, wa.
Sasa huyo msichana amekasirika kabisa, inabidi hata saini court case ndio inacheza, amepatiwa makaratasi za court.
What?
He, wewe kabla sijaendelea hapa ni kuangushia roho hapa, itabidi mimi nimetembea. Tuonane baadaye.
Kai, kai, kai. DBK. Hey.
Keti, keti, mambo, mambo, mambo keti. Si unisalimie. Mbona umekasirika hivyo?
Kai, sweetie. Aki mwanaume hata akufanyie nini ama nini, punishments zingine hafai.
Enyewe.
Aki kenye DBK amefanyiwa na wife yake. Unaweza lia.
Kwani alitu?
DBK amefanya kitu kidogo tu hivi. Ra! Makaratasi akarushiwa.
Afanyie?
Makaratasi, paper punch na bag. Akaamba hizo makaratasi zote azipunch. Alafu ututu pieces tudogo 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 aziweke kwa bag. Mwanaume amegeuzwa paper mache. Hey.
Wa, goyo ni gori.
I know. I know. Aki, I'm so pissed off na hurumia huyo mwanaume. Aki mimi sijui wanawake. Aki mko na shida. Nyinyi wanawake mko na shida sana. Mimi hata sijui bibi alitoa wapi.
Keti, DBK. Hey, Kang'ethe.
Namna gani?
Habari.
Iko na kabagi kengine kampya mbaya. Na bei zake pia ziko chini hiyo design.
We. We usiniletee majaribu, usiniletee majaribu mwanamume.
Majaribu tena.
Wewe hujasikia venye hizi bag zimeletea DBK maneno wewe, hujasikia? Hujasikia? Kama hujasikia DBK atakuchapia wewe.
Sasa hii DBK na madhara zake na bag wanatoana wapi?
Ha?
Husband battery.
We ni kugori hivyo namna hiyo ni kugori. Hebu acha niende nishughulikie maneno fulani na hapa tuonana. We uza tu ba. We uza tu. Ah, DBK wewe.
DBK amepigwa.
KK, KK, ni aje? Nakwambia siku yako imekuwa goli brother.
Pole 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 brother.
Pole ya nini?
Najua sio kitu ya kujivunia kukuja tu kuongelea vitu kama zinakufanyikia huku nje hadharani.
Vitu gani hizi?
Siku hizi wanaume tunapigwa ovyo ovyo. Imekuwa kawaida. Lakini usiwache hadhara za bibi yako zikuput down my friend. Usiwache. Sinasikia vitu bibi yako amekufanyia.
My wife. Mimi. Aje sasa? Nani akakwambia hii mwae?
Hiyo story iko kwa mtaa kila mahali. Jiulize huyu.
Eh?
Jiulize huyu.
Sasa DBK.
Poa.
Ha, si nikete bebe aliniambia ati bibi yako amekutana kwa punching bag life life.
Mimi bibi akanigeuza punching bag.
Ati Kiti baby nimesikia nikitajwa. Mbona mnanitajataja hapa hivi? DBK. Aki, wacha nikwambie ukweli. Mi kenye mi nilisema ni ati ulipatiwa paper punch, makaratasi na bag na nini na bibi yako. Mi sikusema kitu kingine, mimi naomba na Nyachi. Punching bag imetoka wapi? Niliambiwa hivyo na Nyachi.
Nyachi akakwambia
Nyachi.
Hapana, songa kwanza hivyo. Mimi ile kitu yenye mimi nilisikia na nawaambia hapo ukweli, close my heart hapa. Mimi nilisikia ulipatiwa makaratasi ya divorce sababu ya vile ulienda ukaanza story juu ya ex wako mwenye anataka kutengeneza fruit punch.
mimi ukaambiwa na nani?
Ngoja, ngoja. Ati fruit punch.
Si ndio?
Nani alisema fruit punch? Mimi niliambiwa na papa ati DBK aliambiwa achape mistari, yeye akachapa punchline ya fruits. Anachapa nani za ex wake. Sasa mzee ako chini.
Wewe, wewe, wewe. Mimi mchezo ya blame game ndio sitakangi. Mimi sikusema mambo ya punchline.
Mimi niliambiwa na Abdi ati wewe ulipunch ex wako. Mimi hivyo ndio nilisema.
Mimi
Wewe takataka ya moto, nilijua tu utafungua payuke mdomo yako.
Ngoja.
Sie unyamaza pole DPK. Mimi najua mimi ya kusema hiyo maneno. Mimi kitu alisema ni ati kesi yake amekuwa nini? Amekuwa ex-bunched. Mimi alitaja wapi ex yake?
Nyamaza. Ngoja, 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 kwanza tuelewane. Nilidhani nyinyi wote ni marafiki wa kweli. Nyinyi wote ni bure. I don't have a wife. Ah, niachilie. Usikanishi dokani hutie wewe sere. Sitafuti bibi. Sawa sawa. Achana na mimi. Hata huyo wife mnasema sinaga. Na sitafuti, wacha kuniangalia hivyo. Sitafuti, wachana na mimi. Ile kitu ilifanyika ni eti kotini nilienda kwa sababu Kajo walinisue eti mimi nilikanyaga flower bed tao. Hapo ndio jaji akaangalia kwa sababu alishindwa kuprove kesi, wakaniashiria. My case was expunged. Yani hiyo ndio kukua expunged. You people no English, hamjui Kizungu yoyote. Mkijua Kizungu mnitafute.
BBK.
Rekia hii.
Ah, BBK hata mtu.
Bana.